Max Nzengeli, mfungaji wa magoli mawili kwenye matano ambayo Yanga ameshinda. Felicitation, hongera sana.
Asante sana kaka. Asante.
Ulikuwa mchezo wa aina gani tangu unajiandaa Max, tangu unatoka leo Avic Town mpaka kuja hapa uwanjani, ulikuwa unajiandaa kwa ushindi huu?
Hii mechi kuna pressure sana. Hii mechi derby ya Kariakoo, pressure sana. Bo, sasa tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu, mechi ilipita vizuri. Tunafunga magoli 5. Sio mechi kama mechi yote, ni derby. Kufunga magoli 5 ni sio kitu rahisi sana. Tunashukuru Mungu sana.
Iliwezekanaje? Mlifanyaje mpaka mkafunga magoli matano leo?
Ni mazoezi tu, tunaomba Mungu. Sasa tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru president, mashabiki wote. Sasa hivi tunafunga magoli 5 is very very good.
Very important.
Very important.
Max, umefunga magoli mawili lakini magoli mengine pia yamefungwa. Unadhani huu utakuwa mwendelezo wa Yanga kufanya vizuri zaidi na kutimiza ndoto zetu za kuchukua ubingwa?
Yanga iko timu kubwa. Sasa kila season faut kuchukue nini mabingwa. Donc tutafanya mazoezi, tutaomba Mungu kila siku. Tutaona. Mimi no promise. Tunashukuru, tutaomba Mungu pole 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 pole, 3 point 3 point 3 point 3 point. Tunachukua mbingwa. Hii ndo objectif ya timu.
Max, kwenye mchezo wa leo, kipindi cha kwanza hatukumuona sana Max akifunga magoli yake. Magoli yakapatikana kipindi cha pili. Difference ilikuwa nini first half na second half?
Si unaona Yanga hii season magoli mingi inaingia second half. Una statistic inasema magoli mingi inaingia second half. Sasa kipindi cha kwanza ambao mechi ilikuwa kilo pressure nini kick nini nini. Sasa second half mechi ilipita vizuri, tutaomba Mungu. Tunashukuru Mungu sana. Ni vizuri.
Kila laheri.
Asante kaka.
Asante sana.